Mwandishi wetu Mike Chalo amezungumza na baadhi ya wakazi wa kaunti hiyo na kuweza kupata hisia zao. Hebu tusikilize Mike Chalo, wanasemaje kuhusiana na masuala ya ugatuzi, siasa na uongozi. Chalo?
Ukiwa studioni tunakujia moja kwa moja hadi kutoka katika jiji la Nakuru. Kumbuka katika jiji hili pia tutakuwa tunajadili na kutathmini uongozi wa jiji hili. Si kaunti tu, ni mojawapo wa miji ambayo ipo katika taifa hili. Na nikianza basi na mwanamke, kumbuka ni jiji ambalo ni la wanawake, manake gavana, seneta na wabunge wengi katika kaunti hii ni wanawake. Unazungumziaje uongozi katika kaunti hii ya Nakuru?
Asanti sana. Majina ni Asumpta Wangui wa Muiruri. Mimi ni mkaaji wa jiji la Nakuru na pia vile vile mimi ni kiongozi katika kaunti ya Nakuru. Kwa kweli hii ni kaunti ya kina mama, hata ilibatizwa jina inaitwa Nakuru Girls, na tunasema pangu mimi binafsi nitasema si furaha yangu kukosoa uongozi ambao ni wa kina mama, lakini ni vizuri kuita kijiko kijiko. Niseme ya kwamba kaunti hii yetu kazi haijafanyika kulingana na vile matumaini ya mwananchi ama matumaini yetu ingelivyokuwa, kwa sababu mimi sana sana huwa ninapenda kuangazia masuala ya kina mama. Niseme ya kwamba ikiwa kwa hospitali wamama wataenenda pale na wasipate matibabu, wamama wataenenda pale na wasipate dawa, wamama wataenenda pale na warejee manyumbani wakienda kutafuta madawa kwa chemist, waende wakatafute huduma zingine mahali pengine popote pale. Kwangu mimi nasema kazi haijafanyika sawa katika kaunti hii kwa upande wetu sisi kina mama,
Unachokisema ni kuwa afya ya wamama haijaweza kuzingatiwa katika kaunti ya Nakuru.
haijaangaziwa. Na vile vile mimi nikisema hii ni Nakuru Girls, nilitarajia ya kwamba kila mwanamke katika kaunti hii ya Nakuru atapewa uweza wa kujimudu, yani wa kufanya biashara kama yeye. Wataangazia masuala ya kuona ni wapi tutainua hawa akina mama, kwa sababu sisi ni wamama, ndiposa next time waweze kutukumbuka. Yani namaanisha hivi, kama ni kupewa kitengo cha fedha fulani, wainue biashara, kwa sababu pesa za kina mama ziko katika kiti ya Women Representative and Youths. Tuone mabadiliko. Lakini sasa hivi badala ya mabadiliko ya ongezeko katika biashara za kina mama hawa, akina mama mboga, kina wale wa saluni na wale wengine, ni kilio tupu. Kwa hivyo niseme ya kwamba matarajio ya sisi wa kina mama katika kaunti ya Nakuru sio vile tulitaraji.
Kwa 100% unaweza kuipatia kaunti hii asilimia ngapi katika kushughulikia wamama? Pengine wametekeleza asilimia ngapi?
Wacha niwape tu, na ni ya bure 10%, na ni ya bure si kwa sababu kazi imefanyika.
10 peke yake?
Of course yes, nasema 10. Na niseme ya kwamba sisi hatutaki, tumeishi kusema kuona mama anaongoza kaunti akifunga hospitali, mama anaongoza kaunti akifuta nurses kwa hospitali, mama anayeongoza kaunti na wamama wanalia asubuhi na mchana. Hiyo hata 10% ni ya bure tu kwa sababu ni mama mwenzangu.
Asante sana. Nikisonga kwa mwanamume, unazungumziaje utendakazi wa jiji?